Sisi wasimamizi wa serikali, nilikuwa naangalia kila taarifa ya mheshimiwa diwani, baadhi anasema umeme TANESCO. Tunaonea huruma nyinyi namna mnavyoteswa, kwa kuwa nyinyi ni huduma, wao ni kama wanakomesha namna ya kutaka fedha kwao kila wakati, ili mwaingizie fedha na maji ndio yatoke. Na leo nimeona madiwani wote tuko pamoja na nyinyi watu wa mamlaka ya maji, lakini kawaza nikakuta kumbe sisi ni watumiaji wa mashine zile za umeme. Nikafikiri nao tuwafungie mita wanapotaka maji ili mita zikasome kwenye mabwawa yale na sisi tuwachaje. Kumbe haiwezekani, sisi ni watumiaji. Sasa kumbe kinachobidi ni kukaa kati ya sisi wa TANESCO pamoja na mamlaka ya maji na waheshimiwa madiwani. Mimi nilikuwa naomba mtukutanishe, ikiwezekana waheshimiwa madiwani wa Mbeya mjini na wa Mbeya vijijini tukakutane kuungana. Kwanza madiwani wenyewe wakakutane, ili kama ni watu wachache wapeane point wanapokuja viongozi, awepo mheshimiwa mbunge, awepo waziri husika, ili eneo ambalo tunatupa hadha kubwa la TANESCO tukalitatua. Wawepo meneja wa TANESCO na viongozi wanaohusika na TANESCO. Kwa kweli hapa tusipokaa vizuri tutawalaumu sana nyinyi, lakini kumbe sio nyinyi. Na wenda wangekuwa na bili ambayo ni nzuri ya TANESCO, na sisi wenda mngetupunguzia zaidi, lakini kwa sababu TANESCO imekuwa ndio chanzo kubwa cha kudai, ambao nimeangalia hapa fedha karibu milioni 120 kila mwezi. Sasa mimi nikauliza, nyinyi mnawachaji ngapi? Mkasema hata 300,000 haifiki. Unajua inauma sana. Lakini hilo nafikiri kwamba ni vizuri kama walivyoongea waheshimiwa madiwani, ni la kukaa kwa pamoja ili tushauriane na mawaziri wetu ambao tunao. Waziri Aweso na Mary Prisca ni wasikivu, watakuja ili watusaidie, wakae na viongozi wetu wa TANESCO, tujaribu namna ya kubageni hii bili, kwa kuwa taasisi zote za serikali tujue namna gani ya kushare kupunguza zaidi, ili angalau huduma iende vizuri kwa wananchi. Hapa nilipo natamani kusema vizuri kwenu kwamba niseme hivi, ni vizuri kila mmoja athamini maji kwamba ni uhai. Kila naye anayeona kwamba tone likipotea kwake aone ni hasara, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa bodi. Lakini kutunza vyanzo na kubaini vyanzo. Kuna watu hao wa bonde la maji, mkurugenzi, baada ya kutafuta kwenye vyanzo huko vijijini kuangalia, wamekaa mijini kushindana na wananchi. Lakini ukiangalia hapa kwa hoteli ya Mwakyoma hapa, ukiangalia ni mita hata 10 au ngapi, unakuta vyanzo vya maji, lakini kuna majengo. Nenda pale Ilomba, kuna maji yamepita chini ya barabara, watu wamejenga. Nenda Mbalizi, lakini hao watu wa bonde wanapambana na watu wa Mbalizi na wa Ilomba, watu wa jirani jirani, wanatuharibia sana siasa. Kwa nini wasiende ambako bado watu hawajavamia? Wakatafuta ambako watu hawajavamia bado vyanzo. Hapa walinde ili watu wasiweze kusogea zaidi, itatusaidia kulikoni tunaoona sasa kila mahali ni kelele. Hawa madiwani wameomba kura kwa wananchi wale, wamewaahidi, lakini wasisumbuliwe madiwani wetu, waendelee kukaa na wananchi wao vizuri, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunaisimamia serikali baada ya kupita kwenye kata zetu. Mimi shukrani yangu kubwa ninapokwenda kila mahali ni makofi kama walionipigia hapa.